Evening or so. Nataka kuzitumia vizuri hapa ili tumalizie ibada ya leo. Kutoka asubuhi ni ibada ya kibinafsi. Leo sio ibada ya mambo mengi, it's a service ya kibinafsi kujiangalia mwenyewe. Nataka niendelee mahali niliachia asubuhi kwa redio in Nehemiah chapter number 6 and verse number 14. Nehemiah chapter number 6, verse number 14. My God, remember Tobiah and Sanballat according to their works, and the prophetess Noadiah and the rest of the prophets who would have made me afraid. So the war was finished. That is my message today, ya kwamba the war was finished. Wangapi walisikia ujumbe wa asubuhi? Wangapi walikuwa kwa redio, kwa simu, kwa mtandao? Haleluya. Wengine ni redio hakuna. Amen. Kama huna redio inua mkono. Mheshimiwa Martin ako hapa, anaweza kufanya ikiwa project akiingia, Mungu akisaidia aseme kuna watu hawasikizangi pastor wao kwa sababu hawana redio. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. So the war was completed. So the war was finished on the fifth day, on the 25th day of Elul in the 52 days, verse number 16. And it happened when all our enemies heard of it, that all the nations around us saw and these things, that they were very disheartened in their own eyes, for they perceived that this work was done by our God. Lift up your hand. Father, in the name of Jesus, I praise your name kwa sababu ulinituma siku ya leo nizungumze na watu wako ya kwamba ukuta huu utakamilika. Na najua ya kwamba Mungu, ninapozungumza hapa, kuna watu ambao wako na vitu zilizo katikati, kuna watu walio na ndoto zilizo katikati, kuna watu walio na maono yaliyo katikati, kuna watu ambao Bwana wanasema nimejaribu lakini sijaweza, lakini Mungu umesema ya kwamba ukuta huu utakamilika. And I want to join my faith with my friends in this house today that whatever they perceive to do shall be finished in the mighty name of Jesus. Roho wa kuachia miradi katikati haina nafasi katika maisha yetu. We declare in the name of Jesus, what we begin shall be finished in Jesus' name. Sema amen. Inua mikono yako miwili, sema chochote ninachoanza lazima kitakamilika. Sema kwa sauti, chochote ninachoanza lazima kitakamilika. Sema amen. Wangapi wako na vitu hapa ambavyo havijakamilika? Uko na ndoto, uko na maono, una mjengo, una plot, unanunua, karibu wauze tena sababu imekwamia katikati. Hebu nyosha mkono namna hii. Una mambo ambayo bado haujamaliza. Then I came to speak to the right people. Bwana Yesu asifiwe sana. Inua mkono wako, sema nitamaliza. Sema kwa imani, nitamaliza. Sema tena, nitamaliza. Sema mara ya nne, nitamaliza. Sema mara ya tano, nitamaliza. Mara ya sita, sema nitamaliza. Mara ya saba, wacha mashetani yashikie ukisema nitamaliza. Haleluya! Angalia mtu mwambie nitaimaliza hii, nitamaliza. I'm speaking about taking your place in establishing your destiny. Kwa sababu kila mmoja wetu kuna mahali Mungu amekusudia ufike. Kuna vitu Mungu amekusudia umalize. Na leo tangu asubuhi nazungumza nikisema ya kwamba kuna nafasi yako katika kukamilisha ndoto zako. Kuna nafasi yako katika kukamilisha maono yako. Kuna nafasi yako katika kufanyika kile ambacho Mungu anataka ufanyike. Sisi hatukuumbwa tuwe kama sanamu, hatukuumbwa tuwe zombies ya kwamba kila kitu ni Mungu, kila kitu ni Mungu. God has his place in your life and you have your place in your life. Sema amen.
Kuna vitu ambavyo hautawahi kulaumu Mungu kwa sababu Mungu amekupatia akili, Mungu amekupatia hekima, Mungu amekupatia nafasi ya kukamilisha kile ambacho unastahili kukamilisha ili dunia ijue ya kwamba kuna Mungu mbinguni, so that you can manifest the glory of God on earth. Last Sunday nilisema you must take your place ili kwamba ukathibitisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Will you take your place? Tutaacha kulaumu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema asubuhi ya kwamba number one, you must be a visionary. Lazima uwe na maono. Hauwezi kufika mahali ambapo hauoni. God will never give you things that you cannot see. And I pray that your eyes be open to see what you are supposed to see. Kwa sababu what you see you shall pursue. If you don't see you can never pursue. Lakini kile ambacho unaona utakimbizana nacho. Na mimi naomba Mungu siku ya leo, yeyote aliyeona hatima yake, Mungu aachilie neema ya kukimbizana na hiyo hatima yako. Mungu aachilie fadhili zake. Mungu aachilie mali yake na fedha na dhahabu, ukimbizane na ndoto zako mpaka zipate kutimia. Sema amen. May your visions and your dreams come to pass. You must walk with a vision. Nilisema ya kwamba kitu chochote ambacho uko na uwezo wa kufanya, uko na pesa za kufanya, uko na uwezo wa kukifanya kwa saa hii, hiyo sio maono. Amen. A vision is something that you do not have the power, you don't have the ability, you don't have the wealth to accomplish it as at now. Lakini unasema bado inawezekana. Haleluya. Wangapi wako na mambo makubwa kuliko wao, kuliko mishahara yao, kuliko wazazi wao? Unaangalia kando na kando, unashindwa nani awezaye kunisaidia. Hayo ndiyo inaitwa maono, na nakuombea Mungu ya kwamba maono yako yapate kukamilika katika jina la Yesu aliye hai. Maono yako yapate kutimia katika jina la Yesu, kwa sababu hauwezi pata pumziko mpaka ufanyike kile Mungu alikuumba kufanyika. Namba 2, nilisema ya kwamba you must be prayerful. Lazima uwe mtu wa kuombea your destiny. Amen. Na hapa ndio saa zetu za redio ziliishia asubuhi. Let me go further. Niseme ya kwamba I was talking about the man called Hezekiah. Hezekiah anakuja anaambiwa na nabii, sio nabii wa uongo, ni nabii wa kweli. Anamwambia ya kwamba Mungu aliye mbinguni anasema ya kwamba ujipange kwa sababu wewe hautapona, unaenda kufa. Akamwambia Hezekiah, put your house in order because you are going to die. Anayesema mambo haya sio nabii wa uongo, ni nabii wa kweli. Lakini Hezekiah akasema, wewe nabii sitakutegemea. I am looking upon my God. Na nimesema asubuhi ya leo ya kwamba tusindanganyike. Mtu anapokuletea neno la Bwana, wewe sio mateka wake, wewe sio slave wake. Najua hapa sitapata amen zaidi ya tatu, kwa sababu kuna watu wameketi hapa, lakini nyinyi ni mateka wa wanadamu. Kwa sababu mtu alikuambia ya kwamba ninaona giza mbele yako, umekuwa slave, lazima Jumanne utembee kwake, lazima Alhamisi umpelekee kuku. Naona vile unaniangalia, angalia juu, niangalie, wacha kuangalia chini. Saa hii pastor ndio watu wanajifanya ni Bible wanasoma. Look at me. Angalia mtu mwambie angalia pastor. Kwa sababu kuna watu wanakaa hapa, lakini you are a slave to a certain dirty woman in the village. Lazima hata sadaka hapa hautoi, na vile sisi tunakaa smart, lakini Alhamisi utakuwa kwa mama mchafu kwa sababu alikuambia anaona giza mbele yako. Ninakuombea uondoke kwa umateka wa wanadamu. Get out of slavery.
Get out of bondage. Ondoka kwa umateka wa watu. Hata kama ni manabii wa kweli wa Mungu, you are not a slave to no man. Am I talking to somebody here? Nabii Isaya anaambia Hezekia utakufa. Hezekia badala ya kuambia Isaya sasa ni nini nitatoa nisikufe, anamwambia Isaya, wewe umetoa unabii wako, tumemaliziana hapo. Akaangalia ukuta, akamwambia Jehova, wewe uliyezungumzia Isaya ni wewe pia ninatumikia. Wewe uliyetumana kwangu ni wewe pia ninaheshimu. You can do something about my situation. I come to tell you today, hata nikitoa unabii hapa, usikuje kuniuliza pastor nitafanyaje. Uliza mwenye alinituma kwako. Enda kwako umuulize Mungu, kwa sababu ulituma pastor, sasa mimi nitafanya namna gani? Haleluya! Kwa sababu unaweza kuja kwangu na sina jibu. Nianze kukuambia, unajua naona kama ni sadaka hutoi na ulitoa Sunday. Haleluya. Nikikuambia neno la unabii, enda ukaulize Mungu. Mungu, hapa sasa nitafanya namna gani? Praise the name of the living God. Nikikuambia Mungu atakuinua na leo unakaa kwa nyumba ya matope liki, usiniulize pastor nitatoka kwa matope aje. Enda ukaulize mwenye kunituma. Hata wewe unaweza ongea naye. Angalia mtu mwambie, hata wewe unaweza ongea na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Nikikuambia mtoto wako ataenda university na leo ako nyumbani ni school fees, usikuje kuniuliza pastor utanichangia ngapi? Hapana, sio mimi niliyesema, aliyesema yuko huko juu. Enda umuulize Baba, kwa sababu umesema huyu mtoto ataenda university na hata karo ya class 1 sijalipa, itawezekana namna gani? I come to say to you, do not be a slave of men. Hezekiah alipoambiwa na Isaya, hakuuliza Isaya nitafanyaje, alienda kuuliza Jehova. Turn to your God. I say to you, turn to your God. Nasema turn to your God. Hezekiah aliangalia ukuta akasema, wewe Mungu umetumana na mimi ninasema miaka yangu haijaisha, miaka yangu haijaisha. Mungu umetumana na najua umetumana ili niombe. I keep on telling you, every prophetic word is a call to prayer. Watu uliza Mungu kwani alibadilika? Na Hezekiah alikuwa akufe. Mungu hakubadilika. Mungu alikuwa anajua in the spiritual realms kumepangwa Hezekia akufe. Alikuwa anajua hii magonjwa iliachiliwa kwa Hezekia imuue, akaona ni vyema atumane kwake kabla hajakufa. Kuna vitu Mungu hutumana kwako, lakini ile hatua utachukua ni wewe utaamua. Kama Hezekia hakuomba angekufa na azikwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna vitu Mungu hata wewe amekuahidia, usipofanya chochote haitafanyika. Am I talking to somebody in the house of God? If you don't do anything about it, there is nothing that is going to happen. Kama wewe ni mgonjwa na uambiwe nimeona hii ugonjwa itakuua, nimeona, ni kweli naweza kuwa nimeona itakuua, lakini umefika wakati wa kufa. It is upon you. You keep quiet, you die. Or you can turn to the wall na uambie Jehova, hapana, I have come to you. Sijafika 80, hallelujah. Sijafika 90, I am here to stay. So you must be prayerful. Lazima ujue kuguza Mungu. Angalia mtu mwambie, lazima ujue kuguza Jehova. Kama Mungu atakupigania vita, lazima usimame kwenye nafasi yako ya kupigana vita zako. Sema hallelujah. We know what battles mean. We know how to pray. And when I speak this, I speak out of experience. I say to you, there are battles that are greater than you, but the prayers can turn them around. And I pray for you. There are languages.
Kuna masauti, kuna maneno, kuna madhabahu, kuna silaha za shetani ya kwamba saa zote ziko kinyume na kufanikiwa kwako. Let me tell you, destiny yako iko sawa, lakini kuna vita lazima utapigana. Hakuna ushindi pasipokuwa na vita. There is no star without a scar. Watu hawapewi promotion kwa sababu ya miaka waliokaa kwa jeshi, wanapewa promotion kwa sababu ya vita walizopigana. I pray for you, may you take up your armor, may you take your battle at the gates of your enemies. Maandiko inasema Mungu alimwambia Isaka, watoto wako watamiliki malango ya maadui zao. I pray for you, roho ya uoga ikuondoke kwa jina la Yesu. Roho ya uoga itoroke in the name of Jesus. May you take your battles at the gates of your enemies. Doesn't matter what they have said. Walisema Jeftha, wewe ni mtoto wa kahaba. Jeftha akawaambia hamunijui. Mtajua hamujui. Angalia mtu mwambie utajua haunijui. Wakamwambia Jeftha, haufai, wewe ni kijana wa malaya, ondoka hapa. Jamaa akaondoka, akaenda kukaa kichakani. Kule alikujiwa na watu, Biblia inawaita mabaradhuri, watu wasio na maana. Lakini Jeftha akiwa kule akawageuza wakawa kikosi cha jeshi. Ninakuombea leo, hata ukizungukwa na vitu hazina maana, uvigeuze viwe ni kikosi cha wanajeshi. Hata hao watoto ambao umeambiwa hawawezi toboa shule, may the grace of God be upon you and you turn them into an army in the name of Jesus. Jephthah, baadaye Mungu aka create an opportunity. That's the next point I want to speak about. Kwa sababu katika maisha haya Mungu atakutengenezea opportunities. Ecclesiastes chapter number 9 and verse number 11. When you stand in your place, God will create opportunities for you. Where is Ecclesiastes? I returned and saw under the sun that the race is not to the swift and the battle to the strong, nor bread, hey, makabozianta, to the wise, nor riches to the wise men of understanding, nor favor to men of skill, but the time and the chance happen to them all. Kila mmoja wetu kuna nafasi yako ambayo Mungu atafungua. Swali ni je, are you ready to enter into your place? Hallelujah. Are you ready for your position? Why am I doing these courses? I'm strategizing myself. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukitafutwa Laikipia, ni nani aliye na international humanitarian diplomatic license? Lazima nitafutwe. What are you playing here with? People will have to look for me. Hallelujah. Because it's going to the world records that there is a certain man in Nanyuki, in Laikipia County. In Nanyuki, he is a pastor. He is licensed internationally as a humanitarian diplomat. Makabo Zekentaya. Strategize yourself. Position yourself for the future. Kile ambacho unafanya leo huenda usikione. I say strategize yourself. Simama mahali ambapo Daudi alikuwa anacheza gitaa akiwa kule kichakani, lakini saa yote hakukaa kule ndani. Kuna siku alikuwa anatokea karibu na barabara anachezea kinanda hapo. Ndio maana Sauli siku moja alipouliza nani anaweza kucheza kinanda, jamaa akasema, nilikuwa ninapita kule Bethlehem nikiwa ninatembea nikasikia kuna kijana anacheza kinanda. May you be strategic enough to be noticed by your destiny connectors. I say may you be strategic enough to be noticed by your destiny helpers. Wengine hamjiseti. Angalia mtu mwambie jiseti bwana, kama hali utaonekana. Praise the name of the living God. Oh, hallelujah. Kama hali utaonekana.
Nilipita kwa biashara ya dada mmoja hapa wakati mmoja, nikamkuta kwa corridor, ako mahali business hata ionekani. Akaniambia, "Pastor, hata hii nyumba iko na shida, tuko na matatizo na landlord, ananiambia nitoke hapa." Nikamwambia, "Sister, huo sio shetani, huyo landlord ametumwa akusumbue mpaka utoke hapa." Unatarajia maneno kama hayo kutoka kwa pastor? Ama ulitaka nimwambie, "Dada, pole, nitakuombea msikizane na landlord"? Nilimwambia, "Sister, your potential is beyond this small house in a corridor. Get out of here. Tafuta nyumba ingine mahali biashara yako itaonekana." Today she shifted to a big house on the highway. Hata kipofu lazima haone hiyo biashara. I am praying for you that your opportunities shall not pass over.